Umekuwa ni mchakato wa muda mrefu, zoezi ambalo limechukua masaa mengi siku ya leo Novemba 11, 2024, majira haya ya mbivu na mbichi juu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma, baada ya kuwapata viongozi wake wa mkoa katika uchaguzi ambao umefanyika siku ya leo, na matokeo yametangazwa baada ya kura kupigwa na tayari washindi wamepatikana katika uchaguzi huu. Na hapa shuhudia kile ambacho kimetokea katika nafasi mbalimbali ambazo zilikuwa zinagombewa na kile ambacho kimetokea kwa washindi kutangazwa, pamoja na kile ambacho amekizungumza mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma Bi Aisha Madoga, ambaye leo hii ameshinda kuwa mwenyekiti wa chama hicho katika mkoa huu baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa leo. Na awali alikuwa ni mwenyekiti wa BAVICHA kwa maana baraza la vijana Chadema ndani ya mkoa huu. Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Jambo TV, ripoti kutokea jijini Dodoma usiku Novemba 11.
Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na wagombea watatu. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa 106. Idadi ya kura zilizopigwa ni 104. Kura halali 103. Kura zilizoharibika ni 1. Mgombea Paulo Mashenene amepata kura 20 sana asilimia 19.2. Godfrey Charles amepata kura 26 sawa na asilimia 25. Aisha Madoga amepata kura 57 sawa na asilimia 54.8. Ninaomba kumtangaza mwenyekiti aliyeshinda wa Chadema mkoa wa Dodoma, Aisha Madoga. Peoples! Kwa niaba ya wasimamizi wenzangu wa uchaguzi, ninawashukuru sana wajumbe wa Baraza la Mashauriano ya Mkoa wa Dodoma. Wajumbe tunawashukuru wanachama, niwashukuru viongozi wenzangu, kamati ya utendaji ya kanda, wasimamizi wenzangu wa uchaguzi kwa namna ambavyo tumefanya kazi yetu. Nina hakika kwamba tumetenda haki.
Niseme tu nitakuwa mnafiki kama sitolizungumza hili. Nafahamu kuna mliovuka mipaka kwenye kutafutiana kura au kwenye kuungana mikono na wenzenu. Na ni moja kati ya vitu nasema hatuwezi kwenda kuvitibu pasipo na upendo, pasipo na muunganiko na pasipo na kufundishana. Mimi ni muumini wa elimu ambayo sio fomu, sio ile elimu ya darasani, elimu ya kuelekezana. Cha kwanza tunaenda kufanya mafunzo ya uongozi kwa ambao ni viongozi na hata wanachama wa kawaida, ili sote tujue majukumu yetu na mipaka yetu kwenye shughuli zetu za kisiasa, hususan shughuli hizi za kisiasa za ndani. Tunahitaji kuendelea kuwa wamoja na tunahitaji kuendelea kukumbushana na kukumbuka kwamba sisi ni binadamu. Hatupaswi kuvuka mipaka na kufanya siasa zile ambazo tumezikataa na zile ambazo hazitufurahishi huko nje. Lakini kingine kikubwa nataka niwaahidi, ziara yangu ya kwanza nitafanya na vikao vya kamati ya utendaji na nitaanza na kamati tendaji ya Dodoma mjini. Nipo tayari kuwaunganisha, nitatumika kuwaunganisha, tutavunja makundi na kuanza siasa za umoja. Ziara yangu ya pili itakuwa ni ziara ya kutafuta ushindi wa Chadema. Tunaamini tutakuwa na wagombea, wapende wasipende, tutakuwa na nini? Na wagombea, na tumejiandaa kuwanadi wagombea wetu. Tumejiandaa kuwanadi wagombea wetu, wapende wasipende. Lakini katikati ya kuwanadi wagombea wetu kuna kipengele kipo hapa kwamba hawataki tuwe na wagombea wetu, lakini wapende wasipende tutakuwa na wagombea wetu. Mwenyekiti wa vijana aliyechaguliwa leo alishaanzisha jana Berege. Kama kuna watu mlipata kuona, mmeona vijana wa Berege walivyokuwa wanadai haki ya mgombea wao wa kijiji. Na ni imani yangu mwenyekiti ataenda kushusha, tutachagua sehemu. Najua sio rahisi kwa sasa hivi haraka haraka kufikia Dodoma nzima, lakini tunaenda kuchagua vijiji vya mfano.
Peoples. Narudia tena, tunaenda kuchagua vijiji vya mfano. Tumeanza na Berege na baada ya siku 3 tutatangaza vijiji vingine vya mfano. Tutadai haki za wagombea wetu. Tutadai haki za wagombea wetu kwa dhamana ya maisha yetu. Tumechagua kuwa wanasiasa wa vyama hivi vya upinzani kwa sababu tunaamini kwenye mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli na demokrasia ya kweli. Hatuwezi kukubali kuendelea kuonewa. Hatuwezi kukubali kuendelea kujilinda kwa maana ya kwamba tunautamani sana uhai kuliko haki. Ni vibaya sana kuishi tumechutama. Tutateseka sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo naomba nitumie jukwaa hili leo kusema tunafungua rasmi mapambano mapya. Tulikuwa na mapambano tunaendelea nayo, lakini tunayafungua rasmi upya chini ya uongozi mpya, uongozi thabiti ambao hatutaogopa kufanya chochote wakati wowote. Mwenyekiti wa BAWACHA mnamfahamu, mnayajua mapambano yake, hana anachokiogopa. Mwenyekiti wa BAZECHA tuliyempata, na bahati nzuri wazee mlisema mnataka kumtuma mzee mwenzenu, lakini mzee ambaye yuko tayari kuingia field na kupambana na mabomu. Kwa hiyo nusu ni mzee lakini yuko tayari na ana nguvu. Mwenyekiti wa vijana naye mnamfahamu na mmeona ameshaanza mapambano. Lakini kupitia mchakato huu nimepata kuwajua viongozi wa Dodoma mmoja mmoja na kipawa chake, mmoja mmoja na nguvu yake. Nimezungumza na wazee. Kuna wazee nimeona wapo tayari na kwenye hali ambayo haitotegemewa na mtu yeyote. Kwenye hali ya kushangaza tunaenda kudai haki yetu tukiwaweka wazee mbele, polisi wakapigane mabomu na wazee wetu. Tuna wazee imara na tutaenda kufrontisha nao. Mapambano ya Dodoma kuanzia leo hayatochagua jinsia, hayatochagua umri, hayatochagua umetokea wapi. Tunaenda kushikamana, kupambana, tunaenda kuonesha kweli tunataka dola. Na kwa wingi huu tuliopo hapa najua tunaweza kufanya. Kwa mtandao imara tuliokuwa nao huko chini, tunaenda kuunganisha wanachama na viongozi wenzetu, tunaenda kusimamisha na kuonesha kwamba Dodoma bila CCM inawezekana na tuko tayari kuwafungisha virago.